Imekuwa wazi ya kuwa gharama za kuweza kumshughulikia maiti wa COVID-19 ziko juu sana. Je, hizi pesa zitatoka wapi? Kulingana na sheria inavyotuambia. Sheria ya Kiislamu inatuambia gharama za kumsimamia maiti kama kumwosha, kama kumkafini na zozote zinazomshughulikia yeye, kawaida huwa zinatakikaniwa zitoke kwenye pesa zake yeye mwenyewe maiti, kabla ya kulipa madeni lau yuadaiwa, wala kabla ya warithi kuchukua mali, wala kabla ya waswia lau ameweka waswia, pia itawekwa kando. Mwanzo pesa zitatolewa za kumshughulikia yeye kwa kuwa ni lazima. Iwapo maiti kama huyu hakuwa na mali aliyoyawacha, moja kwa moja wale wanaolazimika kumlisha kama baba kwa watoto, mtoto kwa baba, mume kwa mke, hawa watalazimika kutoa gharama kama hizo waweze kumsimamia maiti wao ili aweze kustiriwa. Iwapo wao pia ima hawajulikaniwi wako wapi, au uwezo wao pia haufikii kuweza kumhudumikia maiti kama huyo, moja kwa moja inakwenda kwenye Baitul Mal. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema mifuko ya serikali inautengwa kuhusiana na watu, inayohusiana na jamii. Iwapo vile vile Baitul Mal haina uwezo kama huo, gharama kama zile zinaangukia shingo za Waislamu wote. Lazima washikane kwa kufanya mchango, kwa kufanya njia yoyote waweze kumsitiri maiti kama yule, kumwosha, kumkafini, kumswalia na vile vile kumzika. Lengo la maneno kama haya ni kuwa hivi sasa kulingana na maiti za korona ya kuwa hazioshwi, hazitayamamishwi, sio kwa sababu ya gharama ziko juu, hilo halizingatiwi katika Uislamu. Lazima kama kuna gharama, gharama zitolewe, lakini maiti hazioshwi wala hazitayamimishwi kwa sababu ya kulinda afya za wale walioko hai, kwa sababu ya kulinda roho za wale walioko hai, kwani kulinda afya na kulinda roho za hawa walioko hai ni moja katika malengo ya ndani ya dini ya Kiislamu. Ndo tunaona ulama wanatuambia maslaha ya aliyokuwa hai yanatangulizwa zaidi kuliko maslaha ya yule aliyokuwa amefariki. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kwa msingi huu tunaeleza ya kuwa lau kutatoka njia ya uwezekano wa kumwosha maiti wa korona au kumtayamamisha maiti wa korona na kuna gharama hata kama ziko juu, basi tunaomba serikali itufahamishe ni njia gani na procedures gani tutafata na gharama kama hizo zitatolewa na yule aweze kushughulikiwa. Naam, ulama wanasema lau gharama hizo hazitakuwa katika kiwango cha thamanul mithli, gharama za kawaida, kile kitu kinachouzwa ndiyo bei yake, basi hapo ndipo itakuwa yule anayehusika na maiti hatolazimika, kwa sababu gharama zimekuwa sizo za kawaida, imekuwa watu wanatumia fursa ile kuongeza gharama na kuweza kujipatia mapato yao. Lakini ikiwa ni normal price, ni kawaida bei za vitu kama hizo, italazimika watu, ima watu wa maiti au iende katika serikali au iende katika jumla ya Waislamu na kushughulikiwa, kwani kuoshwa ni haki ya yule maiti. Kuosha maiti, ulama wote wanasema ni haki ya maiti afanyiwe, na iwapo kuosha inashindikana anafanyiwa tayammum. Na lau kuoshwa imeshindikana na kutayammum imeshindikana, maiti kama yule anakafiniwa na anaswaliwa na anazikwa. Lakini huku kushindikana huwa namna gani? Ulama wakitutajia zile sababu wanasema kuwa mara nyingine sababu inakuwa ni yule mwenye kuosha anapoogopea yeye nafsi yake. Al-Imamu Shirbini katika kitabu cha Mughni al-Muhtaj akisherehesha kitabu cha Al-Minhaj cha Al-Imam Shafi'i anasema lau khifa ala al-ghasili at-tahaffudhu, lau yule mwenye kuosha itaogopewa yeye kudhurika kwa sababu hawezi kujihifadhi na jambo kama lile. Bal Imamu Sharawani anapokuwa akifanya taaliq katika Tuhfatul Muhtaj, ni sharhi ya Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Haythami, alipokuwa akisherehesha pia kitabu cha Al-Minhaj al-Imamu Nawawi asema ya kuwa wa in khifa ala al-ghasili sarayatu summi ilayhi, lau yule mwenye kuosha ataogopa kuwa kuna uwezekano wa kutoka sumu kwa yule maiti ikamfikia yeye, Hiyo inatosha, imekuwa ni udhuru ya kutomwosha maiti kama yule. Bali madhhab ya Imamu Malik yanasema lau kutatokea janga la ugonjwa kama mfano wa hivi hali tuliyoko nayo, ikasababisha maiti zikawa ni nyingi, ikawa kuna uzito katika kuziosha, basi maiti kama zile zitaswaliwa na kuzikwa. Haya ni madhhab ya Alimamu Malik kabla ya miaka wakiyazungumza masala ya majanga. Suala la kuzika maiti katika Uislamu sio masala ya kuwa maiti anawekwa tu kwenye shimo, bali ulama wanatuambia unapomweka kwenye shimo unatakikaniwa umlekeze kibla, iwe utamlaza kwa kulia na ndio bora zaidi, au utamlaza kwa kushoto lakini si vizuri. Hili linatupelekea ya kuwa mgonjwa wa maradhi ya korona tunaambiwa ya kuwa haitowezekana watu kushuka kwenye kaburi kumpokea kwa vizuri na kumweka na kumlekeza kibla kwa vizuri. Hilo linasababisha yule maiti kuna uwezekano ima asilekeze kibla au itumike muda mrefu mpaka yule maiti kuweza kulekezwa kibla kwa sababu ya kuteremshwa na makamba. Kwa msingi huu, je, tunaweza maiti kama ile tukamweka kwenye sanduku la mbao kwa sura fulani ili tumweke kabisa na yeye katika upande wa kuelekea kibla? Tukiteremsha sanduku anakuwa maiti ameshalekea kibla kuanzia mwanzo kwa namna tulivyomweka katika sanduku. Ulama wanatuambia, akiwemo Al-Imamu Sarakhsi katika kitabu cha Al-Mabsut na Al-Imamu Shirbini katika kitabu chake cha Mughni al-Muhtaj, wanasema lau ardhi itakuwa ina umajimaji au ardhi ina michanga ambayo kwamba ufuko wake inakuwa ni ngumu kuweka sawa, inafaa maiti kama yule kumtia kwenye sanduku kumpeleka kwenye ardhi kama ile. Ikiwa hili lafaa na la kuelekea kibla ni la lazima, moja kwa moja inakuwa kuwekwa kwenye sanduku kwa sababu ya maiti apate kuelekea kibla, inakuwa linafaa kwenye Uislamu, inafaa katika dini yetu ya Kiislamu.